Welcome back again, guys. It's Under the Influence Show. We had three guests, but one has cancelled. We have hosted the political analyst. Eh? The political analyst. Oh, now we are having Tumbler. Is a content creator. Is one of the most consistent creators I know pale hivyo social media. And we are having him here. If you are a content creator, if maybe you are thinking about starting content creation, this is for you. Stay tuned. And if it's your first time catching up with this channel, make sure you watch, share and subscribe. Niaje Tumbler?
Yeah, mimi niko poa.
Uko fiti kabisa.
Niko sawa. I'm good, I'm good, I'm good. Yes.
Na kama umefurahia furahia.
Ah, mimi nakwanga tu hivyo, mimi kwa tu mtu jovial. Hii maisha usikasirike. Usikasirike. Life is short.
Furahia.
Furahia saa hii ukiwa sawa, furahia.
Okay, so a little bit of your introduction maybe.
Ah, najua ni Tumbler, a die hard of the great and glorious Manchester United. Timu kubwa. Timu kubwa. Eh?
Watu wa Man U.
Yes.
Wanasemanga watu wa Man U wako na kiburi basi.
Si kiburi. Sasa unajua ukiwa fan wa Manchester United uko na priority. Yaani wewe tu ni mtu mkubwa. Eh, lazima tukuwe na kiburi juu hiyo timu ni kubwa sana. Hiyo timu si ya watu wadogo dogo, hiyo timu ni kubwa sana.
Okay. Na mlifeel aje venye Arsenal ilibeba kikombe?
Ah, kikombe ingetuma ni moja.
Aha.
Wangebeba Champions League, hiyo nayo ingetuma, lakini sasa hata Premier League nikuulize timu ngapi ziko na Premier League?
Oh, uliona kikombe iletwe hadi Kenya archives bana.
Kikombe gani ile?
Kikombe ilikuwa archives.
Ile kikombe fake.
Ah, haikuwa real.
Wangeleta kikombe original.
Okay.
Kikombe original, acha nikuulize.
Ah.
Hata hiyo siku si ilikuwa after some day. Waliwin Premier League Sunday, wakaleta kikombe sijui ilikuwa Wednesday. Sijui ilikuwa sijui siku gani hapo. Kwani Saka alikuwa amemaliza kukaa nayo?
Wednesday guys.
Eh? Kwani hata Arteta alikuwa amemaliza kukaa nayo? Alikuwa ameisha. Ndio hawajawahi win kikombe sasa hata wako wamesikia urao. Hata akifike Kenya.
Aha.
Ah, hiyo si kikombe, hiyo ilikuwa kikombe ile.
Hiyo ni fake.
Ile ni kikombe fake.
Unaweza ambia aje mafans wa Arsenal?
Nataka kuambia fans wa Arsenal, hii kombe sisi kama Manchester United next season tuwekee vizuri.
Aha.
Tuwekee vizuri tunaikujia. Hata isiguze crack. Isiguze hata crack.
Eh.
Tunaikujia next season. Na next season tunazoza. Ati Arsenal, ah, manyoya.
Eh, guys, these guys are vibe lakini. By the way, so let us talk matters politics.
Yes.
Ah, no, pole. Nimekuwa na politician hapa hivi. Let us talk matters content creation.
Yes.
Ah, hii jina yako ya Tumbler, hiyo ni real name yako ama ilikaa aje?
Ah, Tumbler. Ah, sasa tu kwa jina yangu tu ilikaa mtu nimekuwa tangu high school, nickname ni nickname, nikasema acha tu niingize content creation.
Ah, namuona ilikaa aje?
Ni long story sasa, si ilikaa wewe jua tu ilikuja kutoka nimekwambia ilikuja kutoka high school.
Si unatu brief tu venye ilikaa. Labda ulikuwa unapenda kitchen pale hivyo high school.
Ah, hivi. Hakuna mtu ako anapenda food. Hakuna mtu ako anapenda food. Mimi nao nilikuwa na, yani in short, mimi kitu nilikuwa natumia, nilikuwa napenda kutumia matumbler sana. Nikiwa shule napenda kutumia matumbler sana.
Oh, shule.
Sasa walikuwa wananiita tumbler tumbler, yani tumbler ikiwa tu hiyo ni yangu.
Ulikuwa na kikombe ni ndogo sana.
Eh, mimi nilikuwa natumianga kikombe. Unajua high school lazima ungejibeba, ungejibalance. Si zile enzi hata tunajua hizo enzi hizo 20 2020, 2021 hapo 2022. The high school ilikuwa ngori.
Lazima ujipime.
Lazima ujipin, lazima ujipin. Lazima ungekuwa na kitiko fiti sana.
Alafu when did you start content creation?
And creation nimeanza seme last year. Last year December, I think. Last year December ndo nimeanza content creation.
Now how is it so far?
Eh, inaenda tu iko sawa, lakini soon nataka ni before hii mwaka ishe nikuwe pahali.
Si already uko mahali, ndio maana mimi nilikuwa na scroll tu nikakuona nikasema, "Hey, huyu jamaa tena."
Tunatoshana na wewe. Tunatoshana na wewe hata utapata umenishinda.
Sijakushinda, uko sawa. Uko sawa, ndio maana niliku DM.
Eh,
Lakini nakupeleka aje content
Content obvious, lazima kwa content kuwe na up, inaitwa ups and downs.
ups and downs?
Ziko, lakini iko sawa, inanichukua tu fiti. Hope for the best. I hope for the best. Yani kila siku niliambiwa tu usi lose hope. Hata mimi ndio sasa nasema nisi lose hope. Nimepewa ma advice na ma content creators kubwa kubwa, kaniambia be consistent, we post, kuna siku yako. Hata mimi siku yangu ndo nangoja. Najua tu itafika.
Eh, bora tu kuwe consistent.
Bora tu kuwe consistent, najua tu itafika hii soon and very soon nitakuwa pahali.
How frequent do you post?
Daily.
Daily.
Lazima ni post daily.
Kwani wewe una shoot saa ngapi hizi video na post daily?
Sasa unajua content yangu ni ya mpira, si ni banter. Yangu ni banter. Yangu na shooting tu daily, inaweza kuwa pale popote. Yangu haimati background.
Oh.
Eh? Yangu tu na shoot, naweza shoot hapa. Bora nikuwe kusikuwe na kelele tu, sound ikuwe vizuri, bora nikuwe na kamera fiti. Ah, yaani simu fiti yangu si bora nikuwe tu na simu fiti fiti na capture. Niko sawa. Eh, mimi naweza shoot tu, lakini ninaambiwanga daily ukuwe una post. Sasa lazima ni post, hata nikiona kitu yoyote ya kuchongoa timu yoyote mimi na post. Hivyo tu.
So content zako most of them ni are based on vitu tu za futa futa.
Eh, mimi ni mtu wa futa. Bobanta.
Una support Brazil.
Eh, hapa World Cup lazima ujipime.
World Cup.
Kila pale unajipima.
Unaona Brazil itabeba kikombe.
Azi, sasa hii ni my second home. Kuna my first home ya GOAT. Si unajua GOAT?
Good.
GOAT mwenyewe, si unajua GOAT? Cristiano Ronaldo. Portugal. Mimi ni fan wa Portugal. I die hard na we hope. Lazima
Na si ungevaa Portugal, sawa hii nikaona betray team.
leo Brazil inacheza leo. Portugal inacheza kesho.
Kwani wewe una support timu ngapi World Cup?
Eh? Acha nikwambie, World Cup lazima ukuwe na side chick. Cheki. Lazima ukuwe polygamous.
Sasa uko sure kasi Brazil itabeba ni Portugal itabeba.
Portugal itabeba. Lazima ukuwe kila pahali.
Lakini mimi naona na unaona aje France?
Ikikaa mbaya. Eh, France ni timu kali, hiyo ndio inanipea pressure sisi kama Portugal.
Ah.
Lakini anyway, sisi tunapenda hizo nini kubwa kubwa. Unajua hao mafans wengine watasema hao mafans wa hii kondoo, mje kondoo. Mafans wa kondoo. Eh?
Acha kuita watu wengine kondoo.
Kuna goat.
Aha.
Mimi kuna goat na kondoo. Sasa hao fans wa kondoo watasema ati oh, Portugal imekula rahisi, oh, imepata timu rahisi rahisi. Sisi sasa tukasema tuwekewe hizi timu ngumu ngumu. Kila stage tunapita tuwekewe hizi timu ngumu ngumu. Ndio tukifika hapo tunaua. Tukishanda waseme, tukibeba hii kitu waseme oh, ati tumebeba kirahisi, ati tumekula rahisi. Ikiwa tumebeba kitu iko sawa. Tumekula ngumu, yani tumewin ile illegally. Si ni illegally ama legal? Sijui hata.
Legally, legal.
Tumewin legally. Hivyo ndio tu iko sawa.
Na sasa hivi ukisupport alafu hivi uongee hivi vyote alafu ilose.
Haiwezi lose, nikwambie niko hakuna hata nikwambie hizi timu zote na support. Eh? Lazima mmoja ingie.
Zote zikose tu hivi.
Lazima ingiane.
Things happen.
Eh?
Ukose upae tu hakuna yenye imeingiana hata moja.
Ah, haiwezi fanya hivyo, haiwezi kaa hivyo. Eh?
Anyway, iko tu fine bado.
Haiwezi kaa hivyo, lazima ingiane.
By the way, unaongea kama Sagara, nimeobserve. Ushai meet Masagara?
Eh, ameshaingia.
Wapi?
Ni hapa tu hapa na hapa Mirema tu. Hiyo base ya kocha ball.
Ningemwambia. Oh, nini Paris.
Eh, saa hii ya Soflate saa hii inaitwa Syndicate.
Paris ilifungwa. Paris imetolewa hapo.
Eh, saa hii nyingine inaitwa Syndicate kwa hapa.
Syndicate. Bado unaendanga?
Inaendanga. Lakini of late sijaenda, naanza kuenda after game next, kuanzia game next. Unajua ni comrade, unajua fans ni ngumu bana.
Lazima ujihami vizuri.
Lazima njiani nzuri ndio nifike huko. Siwezi enda hivyo bure bure.
Lakini iko fiti bado. So guys, it's Tumbler manze. He's a content creator na huyu jamaa anaongea kama Sagara, ndio nimeobserve nika notice.
Yes.
So, hata kucheka niko serious. Uko na ile vibe ya Masagara kabisa kabisa.
Eh,
But anyway, iko fiti. Who are the content creators wenye umekuwa ukilook forward to work now?
wengi bana. Mimi nataka kuwa in short, mi sibagui content creator yoyote. Tunaweza piga tu na content creator yoyote. Eh? Lakini wale na mimi mwenyewe nataka nifikie ni hao wakubwa.
Kama
Na Masagara na Wagwena, sio wa Chelsea, hao wote nataka tu kupiga, hata hao wengine wa content, hao wengine akina Jay Medicine. Nikipata tu opportunity hivi siku moja tu nipige na wao content itakuwa sawa. Mimi by the way napiga content zote.
na oh, any.
Eh, na kuanga hata actor. I can act.
Ah, okay.
Mimi hakuna content sipigangi, lakini sasa ile yangu tu ni yangu ile nimechukua ni banter. Hiyo ndio nimeona acha nikulie hiyo alafu lakini naweza piga zote.
It's fine. Guys, if ukitafuta mtu wa content, oh, Musa alikuwa anatafuta mtu wa content. Ule jamaa ni content creator. Sasa alikuwa si wewe, ule alikuwa anatafuta mse wa kushoot na yeye content. So
Hata mimi naweza shoot, mimi sisemi ati oh wewe ni nani. Tuna shoot tu content.
Naona una shooting na madem pia.
Ndio.
Unawaitanga aje wanakuja juu ni kama kuna
Ndio nimeanza content. Ndio nimeanza nimesema.
Ah, so far wenye umeshoot nao umekuwa ukiwaita aje? Unajua dem kumtoa kwa nyumba hadi umlete ushoot na yeye venye inakuanga kazi. Anamwambia hello, naoga.
Hiyo ni kawaida, hata mimi nimeona hiyo ni kawaida.
Eh,
Obvious unaweza ita mtu asikuje.
sasa hiyo una handle aje?
Tuna move on tu juu huwezi jam, eh?
Naambia kwenda.
Juu isha happen. Sasa huwezi jam tu, una assume tu, una assume na move on. Kuna siku unajua ukifanyia mtu vibaya, no expect na wewe siku moja ufanyie vibaya. Hiyo ndio fact.
Na kuna time wanakuitishanga do. Mi nilipe ndio nikuje, mi sitoki.
As far na nime interact na wao. Hakuna mwenye ameniitisha do juu hata mimi siwezi kuitisha do juu sasa ni mbona nikuitishe do?
Ushai decline kuwork na some people kwa content creation?
Ah, mimi sijai decline.
Wewe una accept tu kila bora tu ameitisha content tu ni.
Mimi na vibingi tu na kila mtu. Bora umeitisha content, tunapiga wewe na wewe content keep available. Unaona? Sasa lakini huwezi niita Mombasa manze. Sasa hivi utaniitaje Mombasa? Eh, siwezi fika.
Njoo kaka, njoo tupige content.
Ai, sasa utaniitaje ba? Yaani ina matter na distance. Pale mimi naweza afford. Pale in short mimi kama naweza afford kuniita pale content kama naweza come. Lakini pale kama sita afford itabidi tu tuwe.
Saa hii Jemodesina akwambie, yo, nimecheki content yako niko Mombasa, kama tupige shughuli.
Eh.
Hautafika.
Ikiwa na do nitafika, lakini kama sina manze. Eh. Lakini anyway, mimi natamani kuwork na hao ma content creators hao comedy wakubwa kubwa.
Utaambia
Unaona? Hata natamani one day if possible naweza venture hata kwenda comedy. One day if possible. If possible.
si uventure saa hii.
Sahii nataka kupiga hii banta kwanza. Ni push push ndio niingie hapa.
Good idea though. Kuna time ushai feel yenyewe hii content imekuwa, yani una feel the lowest moment in short. Haudai hadi kupiga hiyo shughuli, unaona tu
Hiyo huko kuna time hata unasikianga ugive up.
aha, nini inakumotivate unarudi.
Lakini ukiona pale wase, ukiangalia many content creators pale wametoka. Sasa mtu ametoka chini anakuja tu ana shoot. Kuna siku yake tu ana shoot. Hata mimi hivyo ndo najipatianga hope. One day, one day hata mimi nitakuwa kama wao. One day nitakuwa kama wao juu kila mtu ako na siku yake.
Ni kweli.
Kila mtu ako na siku yake. Hata mimi kuna siku yangu, kuna siku tu yangu pale imejificha. Kuna siku tu nitapiga content na nitoke hivyo. Na siku tu nitapiga content nitoke hivyo. Hivyo ndo najipatianga tu hope. Juu nilisema, niliambiwa tu never give up in this life. Usiwahi give up. Hata mimi, hata kuna time nasikianga tu give up, nasikia tu hata niache kupiga content kabisa juu unapiga content hata iendi. Hata iendi bana. Napata hata ufikishe hata views punch. Huh?
Okay.
Ufikishe hata views punch. Lakini unajipatia tu hope. Hata kama leo napata punch, next utapata 500K views.
Wow.
Next hivyo 1 million views. Ipo siku.
Umesema hivyo nikakumbuka. Pia mi bado nakuwa content creator apart from doing this.
Yes.
So kuna time nilipiga content msee nikapost YouTube. Ikakaa 2 days. Narudi kuangalia views wangapi? Three views. Hadi una feel ku give up manze, lakini unaendelea kupush.
Najipatia tu siku. Unaona sasa umeanzia hapa. Next studio yako.
Oh,
Huwezi jua kesho nini ita happen.
that's,
Hiyo ndio kitu ukweli, huwezi jua kesho nini ita happen, kesho kutwa nini ita happen. Next year time kama hii niko sure utakuwa hapa. Utakuwa pale. Hata mimi next year niko sure. Naona vile niko hivi sitakuwa hivi. Time kama hii tutakuwa karibu hata 3 steps ahead. Ama tutakuwa tu mbali.
in another level.
Hivyo ndio nimetarget. Mimi nimetarget by next year time kama hii nikuwe pale. Nikuwe pale, najua lazima ita happen.
Aha. So huwa una come up aje na content zako?
Content zangu ni natural. Yeah, sasa hii ya mpira si ni natural.
Oh, apart from hujaanza kupiga bado hizo zingine?
Hizi zingine bado sijaanza kupiga. Nimepiga piga kadhaa, lakini hizo zingine unajua tu lazima ukae chini uone kitu ina happen tu, kitu Kitu ya reality, kitu happen reality, hizo content zingine kama comedy, kitu happen to reality.
Aha.
Kitu hata imewahi kuhappenia unaweza ileta into reality. Unaona? Ama ufikirie tu useme ufanye tu kitu kadhaa hivi. Lakini hii yangu hii ya football, after umewatch game, mtu kama Man U lazima nitetee timu yangu.
Nakuja
No matter the circumstances.
kawaida.
Lazima nitetee timu yangu. Na hiyo kitu inakuja tu naturally, naongea tu, inakuja tu hivyo. Natetea timu yangu.
Na what do you think our creators wa big wenye umeinteract na unadhani nini wanafanya different na yenye our creators wa upcoming hawafanyi?
Wale wasee wako consistent. Wale wasee wako consistent. Wasee huwa work hard. Yaani wana work smart. Sisi wanasema si work hard, ni work smart.
Work smart.
Wana working smart, wanapiga content zao. Niliambiwa hata content ukipiga na simu mzuri, yani quality, yani unaonanga hata content zao unaonanga tu ni quality. Yaani wako na experience. Yaani in short wana work too smart. They work smart.
Mtu ameanza content maybe anapost anaona isongi hata asha give up na ana feel kuachana nao. Unaweza mwambia nini?
As of now hata kama siwezi kuambia, kuna watu hata kama siwezi kuambia advice, lakini advice niliambiwanga tu, I like hata ni share. Advice niliambiwa tu, kaa consistent, usiwahi give up tu. Kuna siku yako. Kuna siku yako tu moja imejitenga tu hapo, utapost tu hivi hadi wewe utashtuka. Utashtuka tu hivi. Huyu ni mimi. Ukiangalia watu wengi, mtu haja grow day one amepost akaenda.
Kablo.
Hata ukiangalia ma content creators wengi, hiyo ndio ni give hope. Hata mimi kuna siku yangu. Ukiangalia hata ma content creators wengi hajapost kutoka siku ya, yani alipost siku ya kwanza tu hivi akablow. Hivyo mtu ametake tu some time tu akablow. You are consistent na work smart. Hivyo ndio tu niliambiwanga tu, wewe work smart, consistent, usisikilize kitu mtu anakuambia. Huku nje uko na haters. Na si kila mtu anakutakia.
Imagine hiyo ndio ilikuwa swali next.
Nishajibu.
Okay. Kila mtu atakupangia.
Huku nje si kila mtu anakutakia. Obviously huku nje uko na haters. Hata comment section huku kwa mbaya. Unajua comment section ndio kwa mbaya. Ndio watu comment. Watu wananga huruma. Lakini anyway, vitu kama hizo niliambiwa tu una ignore.
Kuna chuki.
Unakaa tu sawa tu, unakaa tu positive, be positive tu. Usiwahi kaa negative, be positive tu kila siku. Kuna siku tu itajipa. Kuna siku tu itajipa.
Wewe personally ushaipata ile comment ya hate hadi ukafeel yenyewe hii imeniguza.
Kadhaa, we kadhaa, mimi naipatanga kadhaa mingi sana.
Alafu unazihandle aje?
Mimi hizo tu. Yaani na assume mingi tu. Siwezi weka kwa roho. Ya kwa roho itakupush back. Una assume tu, unasema tu, nimesema hivyo ni sawa. Juu sasa huwezi anza kubishana. Huwezi anza kubishana na engagement. Juu kibishana watu wakiona unabishana watasema huyu msee anapiga content na anatusi watu, anatusi maviewer. Huwezi tusi viewer.
Si Andrew Kibe anafanya.
Sasa unajua usianze kufollow watu washa make it man.
Okay. Are you thinking maybe in future to turn content creation into hustle?
Maybe.
Si maybe yes or
Yes.
in future. What are some of the things una feel utafanya different from other creators to make sure umeiturn ikuwe hiyo ndio that's where you get your daily bread?
Obvious nitakuwa consistent, I work smart, nita bring in new ideas, yani idea mpya mpya tu. Naleta idea mpya mpya. Hivyo nitakuwa different, sitakuwa yani nitakuwa yani natural tu. Nitakuwa myself. Hiyo tu.
Your happiest moment in content creation? Day ulifeelingi tu hapa yenyewe nimenaifika tangu nianze content sijai experience.
Nikikutana na the biggest fan in Kenya wa Manchester United.
Masagara.
Yes. Hiyo ilikuwa the happiest day.
Then kukaenda aje hiyo day?
Tulipiga content.
Ah, mlipiga content? Ala.
Hata nimezipia.
Hakukataa kukupea content.
Hakukataa. Huko na mtu roho mzuri sana. Au content creators wengi wao huko watu wazuri sana. Mimi as far when nimemeet wanakuanga tu na roho mzuri. Hawajai kataa tusipige na wao content. Tupige na wao content. Tupiga tu content mimi na wao tu content. Vizuri sana tu kabaridi tunapiga tu content. Hawakatangi.
Wow.
Yaani wako yani na ile roho ya kusaidia. Wako na ile roho ya kusaidia.
Na who are you outside content? Maybe unajua mtu wanasema kwa kamera una behaving different hasa kwa life yako.
Mimi ni comrade manze wa KU manze. Mimi ni comrade. Mimi ni comrade bana.
Apart from comrade, yani ujidescribe when the cameras are not there. Unakuanga mtu aina gani yani? Unajua kuna mtu kwa kamera they talk a lot, alafu sasa ukikuja kwa behind the camera hata haongeangi.
Mimi nakuanga hivyo. Mimi tukivibe na wewe obvious, mtu mna vibe na wewe siwezi, hatuwezi kaa na wewe tunyamaze. Tukivibe na wewe tunaenda hivyo. Nakuanga tu hivi. Hata kuongea vile naongea nakuanga tu hivi. Hata ulize hata marafiki zangu watu wa nje wananijua nakuanga tu hivi vile naongea.
Kila siku
Mimi na acting tu vile na act. Sasa siwezi anza kufika pale nijifanye oh nakuanga mzuri, oh nakuanga hivi. Mimi nakuanga tu natural hivyo. Na jovial, napenda kuassociate na watu, eh? Sibagui watu. Niko tu hivyo.
Pesa zikikuja utaanza kusema wewe hapana.
Ah, siwezi bagua mimi hata siku nita make it. Siwezi bagua mtu. Hata ukue nani, siwezi kubagua.
Hapana, kila mtu anasemanga hivyo by the way.
Yangu ni different.
Kabisa.
Na utaona. Na utaona.
Hautabagua.
Sitabagua.
Wow.
Sitabagua. Mbona nikubague? Na najua the struggle yenye mtu anapitia.
Ndio afike mahali.
Afike pale. Mbona nikubague na mtu una struggle bana?
Anyway, sawa.
Hata mimi nitasaidia watu niki make it. Nitasaidia watu man.
Unasema since uanze content creation, what are some of the few lessons you picked in the industry? Hadi sahii mahali umefika, lessons zenye umepick kwa hii content creation industry.
Listen. Working smart pays. Mimi ndo nasema working smart pays. Na huku ndani siku rahisi, inataka roho.
Kuwe mtu wa roho,
Ukuwe mtu wa roho juu huku ndani unaweza ambiwa vibaya sana, mtu anaweza kujibu vibaya sana, unaweza kutana na msee kujibu vibaya, unaweza kutana na msee akwambie vizuri. Yaani si kila msee utakutana naye ako positive juu yako. Kuna watu wako different, kuna mtu anakuchukua hivi, kuna watu wanakuchukua straight, kuna watu wanakupima, kuna watu wanakufa. Lakini anyway una carry on. Una carry on kila siku. Mimi nasema tu stay positive my friend. Stay positive.
don't mind what other people say.
Usiwahi jali kitu mtu anaongea ba.
Wow.
Wewe fanya tu kitu yako manze. Kitu inakubamba fanya. Eh. Hata marafiki zako wakikwambia usifanye hii, wewe fanya tu. Juu unajua pali inakuchukua. Wewe ndio unajua pali inakuchukua, si wao. Hivyo tu. Niliambiwanga tu hadi mimi nikasema hao ni kweli. Hata mimi nilikuwa ni give up kitambo sana.